Ukifanya hivyo mambo yako yote yatakaa sawa. Zingatia nilivyokuambia.
Asante.
We, unataka kufanya nini?
Nataka nikupe hela yako mtaalamu.
Hapana.
Kwa nini?
Mizimu yetu sisi hairuhusu kupokea pesa.
Haya, nashukuru, asante sana.
Usiku wa leo sio ule usiku tuliotarajia wa kula nyama. Usiku huu wa leo ni usiku wa kifo chako.
MASKOMBISO ni mkorofi ni mchawi.
Mambwende. Mambwende. Mbona umelala mpaka saa hizi? Unajua kama ni muda wa kazini huu?
Kwani saa ngapi sasa hivi?
Saa 3.
Saa 3 kumbe? Nitaenda saa 5. Kwani maji umeniwekea?
Nimeshakuandalia maji bafuni.
Okay, sawa, ila sawa.
Basi amka cha uvivu. Wa Mambwende. Wewe. Mambwende. Mambwende. Nini shida? Mambwende. Mambwende. Vipi?
Hivi ile ndoto inamaanisha nini? Mbona sielewi? Kweli dada hataki kuniua mimi? Hapana. Au kuna ukweli kweli hapa? Wacha tuone itakavyokuwa.
Ili lilojitokeza leo liwe la kwanza na la mwisho. Sitovumilia nikiona linajirudia tena. Nadhani umenielewa. Usiku wa leo sio ule usiku tuliotarajia wa kula nyama. Usiku huu wa leo ni usiku wa kifo chako.
Nilikuwa simba mwenye hasira, hakuna aliyeweza kunikera, lakini moyo linasa kitu kwa sura yako nilibadilika ghafla.
Pole mpenzi wangu, utapona.
Asante.
Mungu yupo pamoja na wewe, usijali.
Amina. Asante.
Kwa nikuandalie nini?
Hapa nipate viuji, afu viuji uviweke pembeni kwa mbali, hivyo kwa mbali, yani nisikie undimu undimu na ugwadu ugwadu ili.
Pole, Yesu atanena nawe.
Amina, amina, amina.
Au nikupe kwanza maji upoze nani?
Maji. Maji hapana. Ila hapa ni uji ulichanganyika na ndimu ndimu kwa mbali ili mambo ya mazuri.
Maana mwili wote naona yaani kama nimeishiwa nguvu hivi.
Pole. Basi ngoja nikakuandalie.
Sawa, haina taabu.
Jirani.
Ah, jirani vipi?
Safi, habari ya leo. Hivi jirani, ngoja nikuulize swali. Hivi muda ule pale kwenye nguo zangu ulikuwa unafanya nini? Maana sikukuelewa pale. Usio kama umechukua mwanandani zangu kwenda kuniloga. Mami yeye hata sikuelewagi. Labda tu nikupashe. Mimi waga sirogeki. Kwa sababu namwamini sana Mungu. Kwa hiyo usije kuja kujaribu kufanya vitu kama hivi.
Ah, hatujafikia huko jirani. Hamna kitu chochote kinachoendelea.
Yaani mimi msaada wako wewe kunisaidia mimi, nataka kunisaidia nguo ya ndani ya bwana.
Nguo hizi nguo za nani? Na zitakuwa zinamhusu nani kati ya hawa wawili, MASKOMBISO au Sabi? Lakini hapa naona kama kuna shati la Mambwende, bila shaka itakuwa hii ni ya Sabi. Hapa nitakuwa nimekamilisha jambo langu na ninaweza nikapata ninachokitaka. Okay, punguza jazba, punguza wasiwasi. Tunahesabu mpaka tatu, tunachukua nguo moja. Ngoja, angalia sikuone mtu sasa. Okay, moti moti, twende. Moja, mbili, tatu.
Ujiangalie usikaja kuumbuka. Alafu nimekumbuka. Rafiki yako yupo ndani anaumwa. Hivyo ni vyema ukaingia ndani kwenda kumwangalia.
Okay, haina shida. Basi ngoja nikabadilishe nguo afu nitakuja kumuona.
Basi sawa, karibu.
Umwami uludia, we umwami uludia, umwami uludia, umwami uludia, ye umwami uludia, umwami uludia, umwami uludia, umwami uludia, e umwami uludia, e umwami uludia, umwami uludia, umwami uludia. Halo. Marahaba, habari yako? Usiwe na wasiwasi, wewe kuwa na amani. Dawa nimekupatia mimi na uhakika na dawa yangu. Dawa yangu mimi huwa sio ya kipimo, na ndio maana sikukuomba hata shilingi 100. Na uhakika na kazi yangu, na uhakika na dawa zangu. Wewe subiria, dawa inafanya kazi mdogo mdogo, usiwe na haraka. Dawa inafanya kazi mdogo mdogo. Asante kwa kunielewa.
Ah, MASKOMBISO, nimekuja hapa kwako leo si kwa jambo baya au jambo lingine lolote. Unajua sisi binadamu tumeumbiwa kukosea na kila binadamu anakosea na kila binadamu unajua ana makosa yake. Sasa mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu, nilikuwa naomba msamaha, naomba unisamehe.
Umemaliza?
MASKOMBISO, sijaja kwa ubaya, na ndio maana nimekuja tu kiustaarabu, nikakugongea mlango wako na kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Hivi kwani nyinyi mnanitafuta nini mimi jamani eh? Mbona mnapenda niongee mimi jamani eh? Yaani nimetulia lakini bado mnanifatafata. Kwa nini? Eh? Umetumwa eh? Umetumwa na wenzio? Wewe. We mfupi kama nukta wewe. Unikome. Umenisikia? Unikome wewe na wenzio. Unanielewa eh? Hebu niacheni basi niishi mwenyewe. Eh? Kwa nini? Yaani akitoka huyu anaingia huyu. Yaani nitakuja siku nimkunyuge mtu nimzime hapa. Umenielewa eh? Upumbavu sipendi. Niacheni mwenyewe kwenye maisha yangu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Naomba utoke. Toka. Shenzi type.
Shem, umefika saa ngapi hapa?
Nilifika muda na nikaona si haba kabla sijaenda kazini nipitie kumwangalia rafiki yangu hapa. Anaendeleaje lakini?
Sawa, hali yake ndo kama hivyo unavyoiona. Yaani muda wote ni muda tu wa kulala, hali kitu chochote zaidi ya uji tu.
Okay, basi sawa, ngoja mimi niwahi kazini, nikirudi jioni nitapitia.
Sawa shemeji yangu, karibu. Shem. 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 We Shem.
Oh, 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 oh. MASKOMBISO na maneno yake mabovu, hutembea gizani na roho ya chovu. Anapiga hodi kwa ndoto zako, kwa macho mekundu anayaponda malengo yako. MASKOMBISO ni mkorofi, ni mchawi, hapendi maendeleo ya mtu yeyote. MASKOMBISO ni mkorofi, ni mchawi, akiona ukipanda anashuka moyo. Kila hatua yako kwake ni mzigo, anajificha nyuma ya vicheko vya kijigo. MASKOMBISO na mizizi ya wivu, anajenga ukuta kwa kila kilichochovu. Sauti ya roho inasema usimwogope. Mwanga wako hauzimwi na giza lake. Oh, panda juu, panda juu, eh. MASKOMBISO hawezi kufikia juu. MASKOMBISO ni mkorofi, ni mchawi, hapendi maendeleo.